Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni ripoti za UhondoTV. Mimi ni Fadhili Komba, nyuma kamera ni Emmanuel Charles pamoja na Abdul. Kubwa zaidi ambalo limetusogeza mahali hapa ni baada ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde na waziri wa madini kugawa majiko kwa mama ntilie wote ndani ya jiji la Dodoma. Tukaona ni vyema tuweze kuwatafuta wajasiriamali hao, kuwatafuta mama ntilie hao ili waweze kuzungumzia ili kuwaje na hali zao za kibiashara toka pale ambapo wameanza mpaka ambapo wamefikia. Uzuri tumekutana na Mdendemi, huu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara ya chakula na hapa anaeleza zaidi.
Kwa jina naitwa Tekla Mdendemi, najishughulisha na kazi ya chakula.
Ya biashara unaionaje kwa sasa hivi ndani ya jiji la Dodoma, miaka miwili iliyopita na sasa hivi hali unaonaje?
Hali ya biashara ni nzuri, japo ina changamoto ya ushindani, lakini hatukati tamaa. Kila mtu anazidi kuongeza ubunifu katika sekta yake. Ndio.
Na mchango gani ambao mnaupata sana sana kutoka kwa serikali?
Kwa kweli mchango tunaopata kutoka serikalini ni mkubwa. Nikianza kumpongeza mbunge wetu Anthony Mavunde, hivi juzi, majuzi juzi hapa alituita mama ntilie wote tulioko hapa jijini, tulipewa zawadi ya majiko ya gesi. Napenda kumpongeza ndugu Anthony Mavunde. Pia mchango mwingine tunaopata kutoka serikalini, wanatusaidia sana kwa kutupatia tenda za kurisha katika vikao vyao maofisini. Wanatusaidia sana.
Sasa leo ni birthday yako na umekuwa mara nyingi ukifanya birthday party lazima kuwe kuna watu fulani pia wanaalikwa. Tuzungumzie leo siku yako ipoje na unatimiza miaka mingapi?
Kwa kweli siku yangu ya leo ni nzuri na siku kama hii huwa naifurahia. Kila ninapofanya siku yangu ya kuzaliwa huwa naongeza connection, naongeza wigo wa kufahamiana na watu. Nikiangalia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, nilikuwa sifahamiani na wanawake wenzangu. Kwa mfano mmiliki wa hii hoteli ni mwanamke, nilikuwa sijui, nilikuwa sijafahamiana naye. Kwa hiyo ninavyofanya ili birthday yangu na adhimisho ya logo, napanua wigo wa kufahamiana na watu pia. Na wanakuwa ni mabalozi wa kunitangaza vyema katika vyumba vya fursa. Ndio.
Wanawake mko vizuri kwenye mapambano.
Kwa kweli saizi vita ipo. Mapambano yamepamba moto. Ndio.
Tutarajie nini sasa birthday ambayo inafuata sasa mwakani kama Mungu atatujalia uzima?
Kwa kweli nadhani birthday ya mwakani itakuwa ni ya tofauti kidogo. Kwa mwaka mzima nilikuwa nina ndoto ambayo haijakamilika kwa 100% birthday ya mwakani. Yani huwa inanipa chachu ya kupambana, yani nimejiwekea kwa utaratibu. Nitakapofikisha umri wangu wa kuzaliwa niwe nimefanya kitu fulani. Kwa hiyo yani inafika muda naongeza jitihada zaidi ili niweze kutimiza ndoto zangu, kwa sababu nimejiwekea malengo kila baada ya mwaka niwe nimefanya hatua fulani. Kwa hiyo mimi binafsi naona inanipa chachu ya kukazana.
Pia hizi party zinakuza pia biashara.
Binafsi naona inakuza kwa sababu wageni wa mwaka juzi sio wale wa mwaka jana na wa mwaka jana sio wa mwaka huu. Kwa hiyo unazidi kupanua wigo wa kusambaa kwa jina lako. Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa tegemezi, wanamtegemea baba, anaporudi nyumbani anarudi na chochote. Mdendemi umeamua kutoka mbele na kupambana na kupata chochote kitu unarudisha nyumbani, na baba pia anachangia. Unawaambia nini wanawake wengine ambao wamekuwa hawana uthubutu kama ambao upo nao wewe?
Kwa kweli ni washauri tu kwa sasa wanawake wote tuwe tuna uthubutu. Uzuri saizi serikali yetu inatoa hata semina mbalimbali kutuhamasisha wamama kujianzishia vimradi vyetu bila kujali una mtaji mkubwa au mdogo. Unafanya biashara kutokana na mtaji wako. Kwa wamama wa saizi naona wana mwamko, kila mtu ana mwamko, na ninazidi kuhamasisha wamama wote wasiwe tegemezi, wapambane. Mfuko wa baba ni wa baba na wa mama ni wa mama.
Tupambane, tusiwaachie peke yao, wanachoka.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi ni Fadhili Komba, nyuma kamera ni Emmanuel Charles pamoja na Abdul.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.